Anaeleza pale pana vitu vingi, anasema punda, farasi. Farasi maana yake nini? Ni pori. Unazo ngapi wewe? Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Leo Mungu anasema utamkimbilia nani? Mungu ndio ngome, ndio silaha. Na mama huyu tunamshukuru aliokoka. Baba ndio hivyo tena. Wakina mama, yani kuanzia leo mchape mwendo, mkimbie muokoke. Kuanzia leo hii wachungaji wa mama wote mko hapa. Leta kiburi. Wewe leta kiburi. Sasa unaweza kafa hukuokoka. Yaani una hukumu hapa, una hukumu mbele. Si afadhali iende hukumu moja tu.
Kwamba tarehe 8 kuna tukio lilijitokeza la mauaji kule Makete, ambapo kuna mtu aitwaye Juma Kyando miaka 30, miaka 36, mkazi wa Makete. Tumemkamata kwa tuhuma za mauaji ya mke wake ambaye anaitwa kwa jina la Tumaini Luvanda, huyu ana miaka 35. Wote hawa ni Wakinga wa kule Makete. Lakini familia hii ilikuwa ina tatizo la kindoa kwa muda mrefu, na mwanaume alikuwa akinyimwa unyumba na mwanamke, na siku hiyo ya tukio kwamba mwanamke aliondoka nyumbani na alichelewa kurudi, na alipohojiwa na mume wake hakuwa na maelezo mazuri, jambo ambalo lilimpandisha hasira mwanaume na kutekeleza tukio hilo la ambalo sio zuri kulizungumzia. Lakini ni utaarifu tu umma kwamba mtu huyu tumemkamata na tunakamilisha upelelezi ili tuweze kumfikisha mahakamani hivi karibuni. Na hata ukiona namna gani alivyotekeleza lile tukio, unaona kabisa kwamba ni mtu ambaye alikuwa uwezo wake wa kufikiria ulikuwa ni mdogo, na ndio maana tumemkamata na tunaendelea kupata jitihada za kupata uchunguzi wa daktari ili kuona kwamba huyu mtu wakati anatekeleza hili tukio alikuwa ni mzima au alikuwa na kichaa. Lakini sheria itatuongoza hapo mbele kwamba huyu mtu alikuwa katika hali gani kulingana na uchunguzi ambao tunaendelea nao kuufanya.